Mtazamaji, je, mwalimu, mzazi au msimamizi wa shule anaweza kuhusika katika mateso ya mwanafunzi moja kwa moja? Leo mwanahabari wetu Nick Wambua anaangazia masaibu wanayopitia watoto wa kiume. Kuna jamaa mmoja katika kaunti Kiambu ambaye kutokana na mateso ya watoto wa kiume alianzisha kituo cha kuwaokoa na kuwaelimisha. Tupate taarifa hiyo.
Ripoti iliyofanikishwa na Wizara ya Elimu kuhusu mateso ya wanafunzi shule ya upili ya Alliance haijaleta mshtuko tu, ila mateso yanayopitia mtoto wa kiume. Ni kutokana na mateso haya ndipo Juvinaris Chalo aliamua kuanzisha kituo cha kuokoa watoto wa kiume.
Some of them go through rejection. Rejections come from both the homesteads where they come from, even to the normal people, because when you look at a street boy, when he's very dirty, who wants a street boy? Everybody is like, if you see somebody in a car, they normally close their windows because this boy is dirty.
Kijana huyu wa miaka 17 kwa sasa nitamuita Kimani, alilazimika kutafuta elimu katika kituo hiki baada ya kutoroka mateso katika shule moja waliokuwa wakilazimishwa kujiunga na dini ya Kihindi ambayo ni dini ya wasimamizi wa shule hiyo.
Nilipofika huko nilishtuka sababu hakuna kwenda kanisa, hakuna maneno kuhusu Mungu. So walikuwa wanatutoa katika dini ya Ukristo kuwa Muhindi.
Na walipokosa kutekeleza walioamriwa wakajipata pabaya.
Nikienda kanisa inakuwa ni shida. Mlikuwa mnafanywa nini mkienda kanisa? So tulikuwa tukienda kanisa, it's either tunanyimwa food for 2 days, so inabidi nimetafuta njia nipate chakula.
I have to respect your religion. So if I push them to go to that direction, that is in its own, it's bullying. Because bullying is not even beating people.
Matukio sawa yalimkumba kijana huyu ambaye aliamua kuingia katika maisha ya kurandaranda baada ya kukosana na shangazi yake mamake alipofariki.
Nimekuwa tu independent kivyangu. No, who is this person anajaribu kuniambia nini? But yote ikafanya tukosane hadi na familia.
There is so much empowerment for the girl child than the boy child. That's why I decided, let me work for the boy child so that I can at least see one transforming to who he is.
Yapo matukio sihaba ya mateso kwa wanafunzi na haswa mtoto wa kiume, lakini matukio kama haya mara nyingi hayasemwi, pengine kwa sababu kuna dhana ya Kiafrika kuwa mwanamume huvumilia. Changamoto sasa ni kwa Wizara ya Elimu kuchukua hatua thabiti.
Right now, I'm just waiting to graduate.
Nicholas Wambua, Dira ya Wiki, KTN News, kutoka kaunti ya Kiambu.